Ni Crispin Kakwaya, hii ni News Drops, karibu. Tunaanza kwenye ukanda wa kisiasa ambako miezi minne mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Pombe John Joseph Magufuli kutamani msanii wa Bongo Flava Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize kuwa mbunge wa Tandahimba, mbunge wa jimbo hilo kupitia chama cha CUF, Mheshimiwa Katani Katani amejiunga na Chama cha Mapinduzi. Katani amechukua uamuzi huo mkoani Mtwara katika kikao cha ndani cha Chama cha Mapinduzi kilichofanyika jimbo la Nanyamba, Mtwara vijijini na kuongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ali. Oktoba 15 mwaka jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Magufuli katika mkutano wa hadhara mjini Ruangwa mkoani Lindi alisema alitamani Harmonize awe mbunge. Alitoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara ambapo Harmonize alitumbuiza. Rais Magufuli alitoa matamanio yake akisema anatamani Harmonize awe mbunge wa Tandahimba. Kwa uamuzi huo wa Mheshimiwa Katani kujiunga na Chama cha Mapinduzi, anafikisha idadi ya wabunge 12 walioviacha vyama vyao vya upinzani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi tangu uchaguzi mkuu mwaka 2015. Wabunge 11 wa upinzani waliojiunga CCM walipitishwa na chama hicho na kuwania tena ubunge na kuibuka washindi. Mjane wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Group, Janet Mengi, ameonyesha malalamiko yake ya kuzuiwa yeye na watoto wake kutembelea kaburi la hayati mume wake Reginald Mengi. Mjane huyo ametoa malalamiko yake kupitia ukurasa wake wa Twitter akionyesha masikitiko yake juu ya yeye kuzuiwa kwenda kutembelea kaburi la mume wake. Katika ujumbe huo wa malalamiko, mke wa marehemu Mengi hajaweka wazi na kufahamisha umma kuwa ni nani anayemzuia kwenda kutembelea kaburi la mume wake. Usiache kutuandikia ujumbe wako mtazamaji kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaOnlineTV. Mimi ni Crispin Kakwaya na sasa ni huko nchini China ambako taarifa zinaeleza idadi ya watu waliokufa kutokana na virusi vya corona nchini China imeongezeka na kufikia watu 2345 hadi sasa. Uwezekano wa vifo hivyo kuongezeka ni mkubwa zaidi. Waathirika wa virusi hivyo pia mpaka sasa wamefikia 76,288, hii ikiwa ni kwa China peke yake. Wagonjwa 11,477 wako mahututi. Wagonjwa waliotibiwa hospitali na kuruhusiwa kurudi majumbani wamefikia 20,659. Mimi ni Crispin Kakwaya, asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop. Endelea kubaki na Huwa Online TV.